Tuangazie taarifa nyingine, na hii ni ya huzuni. Mtu mmoja ameuliwa katika eneo la Koluwa, kaunti ya Kisumu, baada ya mwanakandarasi mmoja kukosa kumlipa marehemu hela alizofanyia kazi na kusababisha taharuki baina yao. Laban Shikokoti na taarifa kwa ukamilifu.
Wingu la huzuni limetanda katika kijiji cha Koluwa, kaunti ya Kisumu kufuatia mauaji yaliyotekelezwa dhidi ya Edward Otieno Oyuru mwenye umri wa miaka 23. Ripoti katika kituo cha polisi cha Kasagam inaashiria kwamba marehemu alipigwa kwa kifaa butu na mwanakandarasi Ford Rakwach ambaye alikuwa mwajiri wake.
He was hit with a blunt object on the head, where he sustained multiple injuries on the head. He was later rushed with the Good Samaritans to Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, where unfortunately he succumbed.
Inadaiwa mzozo baina yao ulizuka baada ya mwanakandarasi huyo kufeli kumlipa marehemu hela zake, hali iliyosababisha kifo chake. Kwa sasa mwili wa marehemu umelazwa katika chumba cha wafu cha Jaramogi huku mshukiwa akitoweka. Idara ya upelelezi inaendelea na uchunguzi kubaini aliko mshukiwa ili afikishwe mahakamani.
The construction subcontractor had engaged his son Edward Otieno Oyuru to work for him for some time, but due to non-payment, Edward Otieno Oyuru on that day refused to go to work, went and collected his wheelbarrow from the house of the construction subcontractor.
Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.